Mfumo wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya rasilimali watu ndani ya serikali. Mfumo huu umeandaliwa ili kuwezesha serikali kupata taarifa sahihi kuhusu idadi na mgawanyo wa watumishi katika taasisi za umma na maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Sasa lengo la kuanzisha mfumo huu wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya rasilimali watu nchini, hebu tujaribu kukusanya taarifa za kitaasisi za watumishi na huduma zinazotolewa na watumishi katika maeneo mbalimbali ya taasisi za umma nchini. Lakini mfumo huu pia utatusaidia sana sana kuainisha, kufanya maainisho na kuandaa mahitaji halisi ya watumishi kwenye taasisi zote za umma nchini. Kwa kufanya hivyo, serikali itakuwa na taarifa na takwimu sahihi kuhusu mahitaji ya watumishi waliopo, wanaohitajika kwa kuzingatia mgawanyo sahihi na unaohitajika kwa wakati kwa nchi nzima. Zoezi hili litafanyika katika taasisi zote za umma kuanzia mwezi Februari mwaka huu wa 2022. Na katika zoezi hili serikali imewekeza vya kutosha, na kwa sababu hiyo ninawaelekeza watendaji wakuu katika taasisi zote za umma kusimamia vizuri utekelezaji wa zoezi hili tena kikamilifu, lakini bila kuwabugudhi watumishi wa umma. Wakati mwingine inaweza kuwa ni makosa yetu sisi watendaji. Sasa wakati wa zoezi hili tukatafuta kichaka cha kujifichia kwa kuwabuguzi watumishi wa umma. Ningeomba watumishi wa umma wasibugudhiwe, lakini zoezi lifanyike kwa viwango vya hali ya juu vinavyokidhi mahitaji ya mfumo huu ambao utaisaidia sana sana serikali yetu. Watumishi wamekuwa wakilundikwa katika eneo moja au kituo kimoja kuliko mahitaji katika vituo vingine, na hasa tatizo la kusababisha vituo vingine kukosa watumishi au kuwa na watumishi wachache. Kwa hiyo serikali imeona ni lazima tufanye tathmini katika eneo hilo.
Kazi iendelee.